Nilikuwa sija. Roho abadilishaye maisha, life changing spirit. First Samuel chapter 10 verse 1 to 6. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Life changing spirit. First Samuel chapter 10 verses 1 to 6. Naomba Biblia ya Kiswahili iandaliwe vizuri, maana nitataka kujua Kiswahili kinasema nini ninaposoma maandiko haya. First Samuel 10. Then Samuel took the vial of oil and poured it upon Saul's head and kissed him and said, Has not the Lord anointed you to be prince over his heritage Israel? When you have left me today, you will meet two men by Rachel's tomb in the territory of Benjamin of Zelzah. They will say to you, the donkeys you sought are found, and your father has quit caring about them and is anxious for you, asking, what shall I do about my son? Then you will go on from there, and you'll come to the oak of Tabor. And three men going up to God at Bethel will meet you there, one carrying 3 kids, another carrying 3 loaves of bread, and another carrying a skin bottle of wine. They will greet you and give you 2 loaves of bread, which you shall accept from their hand. After that, you will come to the hill of God, where the garrison of the Philistines is. And when you come to the city, you will meet a company of prophets coming down from their high place with a harp, tambourine, flute, and lyre before them, prophesying. Then the Spirit of the Lord, hapo ndio utakiwa usikilize vizuri. Then the Spirit of the Lord will come upon you mightily. Naye Roho wa Bwana atakujia kwa nguvu. Alafu anasema, and you will show yourself to be a prophet with them, and you'll be turned into another man. Nawe utajionyesha kuwa nabii pamoja nao, nawe utabadilishwa kuwa mtu mwingine. Yes. Nataka niseme hivi, Roho Mtakatifu ndiye roho abadilishaye maisha. He is the life changing spirit. Kama unaandika, unisikilize na uandike vizuri. Roho Mtakatifu ndiye roho abadilishaye maisha. He is the life changing spirit. Achana na nguo, tusikilize. Na kwa nini aitwe roho abadilishaye maisha? Ni kwa sababu kuna namna mtu anazaliwa na anakuwa haendi na mpango wa Mungu, haishi sawasawa na maksudi ya Mungu. Unisikilize vizuri. Lakini pia anaweza kuwa anamilikiwa na roho nyingine, na hiyo ndiyo kuu sana katika mafundisho haya. Yaani unazaliwa wewe ni Maragoli, wewe ni Mjaluo, wewe ni Mkisii, na unazaliwa na una roho ya Wakisii, una roho ya Wamaragoli, una roho ya Wabukusu, una roho ya asili ya kwenu. Na nisikilize vizuri, hizi roho zinafanya watu waishi maisha ya aina fulani. Mtu anaweza kuzaliwa akawa ana roho ya uasherati. He has the spirit of immorality. Kwa hivyo hata akifanya uasherati sio yeye, ana roho inamsaidia kutenda na kuishi uasherati. Haya. Mtu anaweza kuzaliwa akawa ni muongo. Yaani hawezi kukuambia kweli. Ukimwambia amesema uongo. Yaani yeye ameishi na amezoelea, na unaweza kudhani ni yeye, kumbe sio yeye. Kuna spirit Inafanya awe anaongea uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaweza kuwa ni mbakaji, rapist, lakini sio yeye anafanya kazi hiyo. Nilikupa mfano, kuna kijana mmoja alikamatwa akapelekwa ndani gerezani kwa sababu ya kufanya ubakaji. Kesi ikapita mahakamani, akatupwa gerezani. Lakini alipokuwa gerezani akasema, niitieni mkuu wa magereza nizungumze naye, mama nasikia kuna kitu nataka kumwambia. Kabla hamjaendelea kunifunga miaka yote hii, mjue kwa nini mimi ni mbakaji, kwa nini nimefanya jambo hili. Unisikilize. Basi wakamuita mkuu wa magereza, akaenda akaanza kuzungumza naye. Kijana akamwambia, afisa magereza, mimi sio mbakaji, I'm not a rapist, ila kuna kitu kilinishika ufahamu wangu, kuna kitu kiliniingia sio cha kawaida, kikanisababisha nifanye hicho nilichokifanya. Kwa hivyo ujue hata kama mmenifunga sio mimi nilifanya. Kwa sababu mkuu wa magereza yeye haelewi mambo ya kiroho, haelewi mambo ya Mungu. Ilibidi amtafute mchungaji aje amwambie kwamba kuna mtu anaongea hapa simuelewi. Kwa sababu watumishi wa Mungu ni zaidi ya serikali. Unisikilize vizuri. Mimi hapa ni zaidi ya serikali. Na watumishi wa Mungu wanajua mambo ya rohoni. Serikali inajua mambo ya mwili. Watumishi wa Mungu ni zaidi ya polisi. Kwa sababu polisi inajua mambo ya mwili na sheria ya mwili. Lakini watumishi wa Mungu wanajua mambo ya roho na sheria ya roho. Na unajua ulimwengu wote unaendeshwa kwa sheria ya ulimwengu wa roho, sio ulimwengu wa mwili. Ina maana kabla hujakuwepo katika mwili huu, ulikuwepo kwenye ulimwengu wa roho. Na watumishi wa Mungu wanapewa kujua sheria ya ulimwengu usioonekana kwa macho haya ya nyama na damu. Kwa hivyo akaambia, niite mtumishi wa Mungu nimueleze, maana wewe utaelewa. Naona hata hivyo hauelewi. Basi akaitwa mtumishi wa Mungu. Akasema, alipofika kijana akamwambia, asante kwa kufika. Unaweza ukanisaidia nisifungwe nikaendelea kukaa gerezani hapo? Sasa pastor anasema, mimi hata sheria mimi sijui. Nisikilize alafu utanipa majibu. Mimi hapa sio mbakaji. I'm not a rapist. Nisikilize, nazungumzia life changing spirit. Sasa kuna mtu anasikiliza kama yuko nje, kwa sababu unakuwa kama malaika wewe mwenyewe. Na unisikilize vizuri. Akamwambia mtumishi wa Mungu, naomba nikueleze, mimi nimefungwa kwa sababu nilibaka, lakini sio mimi nilibaka. Mpaka hapa nazungumza nasikia sio mimi nilikuwa wa siku ile. Yaani hapa nasikia kama kuna tofauti, ni kama siku ile kulikuwa na kitu kiliniingia kisababisha kufanya hali hii. Kwa hivyo naomba unisaidie ili nisiendelee kukaa humu, uniombee tu wewe, unisaidie kwa njia hiyo, na ninaomba wahakikishe kwamba kwa wewe nitapata msaada nitoke humu. Siwezi kutoa pesa wanitoe gerezani, ila kiroho naweza nikaondoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona wanadamu wakiwa chini ya jua wanalewa pombe, wanaishi uasherati na ukahaba kama mbwa, wanaishi kama wanyang'anyi na wevi, wanachimba nyumba za watu, wanajichimba ukuta wakiiba. Watu sio wenyewe. Kuna kitu lazima kinafanya kazi katika maisha yao kisicho cha kawaida. Huwezi kuamini pale kwetu kulivyo na fence namna hiyo, mtu anaingia anachimba mashimo matano, alafu mpaka la sita ndio anaingia anaiba kuku. Kwa maana huyu mtu sio yeye anaendesha kitu hiki. Kuna kitu kipo nyuma yake chenye nguvu isiyo ya kawaida. Pastor akasema, mkuu wa gereza, huyu mtu yuko sahihi. Tumeshughulika na kesi nyingi za namna hii. Tumeshaombea watu wakawa wazuri. Tumetoa watoto mtaani wale wanaitwa chokora tukawasaidia wako sawa. Kwa hivyo huyo mtu anasema kweli. Naomba mnipe muda, mwekeni hapo nimuombee. Nikisha muombea, ninawaombeni muachilieni. Alafu mchunguze kama atarudia mambo kama haya. Kwa mara ya kwanza wakasikiliza, wakasema basi Wakamweka hapo, akamwombea. Alipomwombea yule kijana akatoka jasho jembamba, na kuna kitu kikatoka kama mtu anavua nguo, yani kama mtu anapotoa nguo akatupa, ndio kitu kikamtoka vu, kikaenda, akabaki vizuri. Kutoka hapo akajaa nguvu za Mungu, akamwambia gereza, huyu mtu mkimweka hapa mmepoteza muda, ameshabadilika. Wakamtoa, wakampeleka huko, kesi ikafutwa, akarudishwa kwenye uraia. Hakurudia makosa hayo, ni mtumishi wa Mungu. Nini maana yake? Alikuwa na roho inatenda kazi kwenye maisha yake. Ndio maana nimesema Roho Mtakatifu ni roho abadilishaye maisha. He is a life changing spirit. Na ninakushauri uombe sana kujaa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu kuna mambo utajaribu kuyabadilisha kwenye maisha yako, haiwezekani pasipo nguvu za Roho Mtakatifu, haitawezekana. Nakwambia, na mimi nilijaribu kama wewe. Kuna vitu nilikuwa navyo najaribu kuvitoa kwa hilo jina la Yesu, najaribu kwa mambo yote kugongana navyo viende, havitoki. Mpaka Mungu aliponiambia omba kujaa nguvu za Roho Mtakatifu, utakapojaa hautaomba, vitaenda vyenyewe. Mpaka nilipojaa nguvu za Roho Mtakatifu, kuna mambo sikupambana nayo tena, yaliisha na yakaondoka. Leo namtumikia Mungu aliye hai. Najaribu kusema nini? Roho Mtakatifu ni roho abadilishaye maisha. Niende kwenye kisa cha Biblia. Samueli ametumwa Israel ameinue mfalme kwa sababu Waisraeli walikuwa wamekataa kuongozwa na makuhani. Unisikilize vizuri. Haleluya. Muda ukafika wa kumuinua mtu ambaye atakuwa mfalme, yaani asiwe raia wa mawe tatu, awe kiongozi wa nchi. Unanielewa kweli? Kutoka civilian life to be a king ni lazima kuwe na mabadiliko. Na ukiwa katika asili ya Wamaragoli kuna vitu huwezi kuvifanya. Don't joke. Ukiwa katika asili ya Wabukusu, ukiwa katika asili ya Wamarama sijui, ukiwa katika asili ya Wamasai, kuna vitu huwezi kuvifanya kwa sababu panahitaji badiliko ili uvifanye. Oh Jesus. Na ndio makosa ya watu walio wengi. Huingia kanisani wajiunge na kanisa. Nilikwambia hapa usijiunge na kanisa. Jiungamanishe na Yesu mwenyewe. Nimekwambia. Connect yourself with Jesus. Okoka. Ifuate njia ya msalaba. Mpokee Yesu binafsi awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usijiunge na kanisa. Dini imeharibu watu. Hata hapa sikushauri uje kujiunga na kanisa hili. Jiunge na Yesu, ndiye mwenye uzima wako. Sikiliza. Ndio dini imemaliza watu hivyo, wanasubiri siku ya kuzikwa tu basi. Na Western Province ikiongoza number 1 katika hilo. Western Province. Dini nyingi, Mungu kidogo. Yes. Ukisikia Radio Maria Western. Ukisikia sini Western. Hakuna mahali. Hey, unanielewa kweli? Ukisikia Yesu, mama wa Yesu yuko Western. Mama Yesu mpaka yuko Western. Ukisikia sijui baba Yesu yuko Western. Mpaka unauliza hao watu walikunywa mchuzi wa wapi? Hii supu walitoa wapi? Hey! Mara Yesu mwenyewe kabisa yuko Western. Yaani Yesu kabisa, mtu Yesu huyu ndio mtu Yesu huyu. Yaani yuko Western. Yaani mpaka unauliza what happened to Western Province? Hii Waluhya. Haleluya. Kwa hivyo Samueli akaondoka akamtafuta mtu ambaye Mungu alimwelekeza, anaitwa Saul, Sauli. Alikuwa ni Mbenjamite, kabila la Wabenyamini. Lakini kabla ya kuwa mfalme, unisikilize, kuna aina ya mtu anatakiwa kabla ya kuinuliwa. Unanielewa kweli? Huwezi kuinuliwa ukiwa kama ulivyokuwa. Na hiyo kazi sio ya kujiunga na kanisa. Unaweza ukajiunga na kanisa ukafa kahaba na ukazikwa na msalaba mkubwa umeandika Mama Rosa. Samahani kwa kusema Mama Rosa, utajua anasema nini. Haleluya.
Ukawa mchawi na mtu wa kula dawa za kienyeji na ukazikwa na kanisa. Si ulijiunga na kanisa wewe? Wakaandika msalaba, jina linaenda juu, jina linarudi, sema amezikwa hapa. Wakaruka ruka juu ya kaburi lako, lakini umeingia motoni, unaiva. Ni kwa sababu ulijiunga na kanisa. Sauli alitakiwa kupitia process of differentiation, hatua za kutofautishwa, process of change, hatua za kubadilishwa ili awe mfalme juu ya nchi. Kwa hivyo Mungu anaweza kuwa anakuita, nisikilize, kuwa mtu mkubwa katika nchi ya Kenya, but you don't just go. Na ndio maana watu walio wengi wanafeli because hawajui process. They think ni kujiunga na kanisa kubwa town Eldoret. Utazeeka tu, atakurudisha uzikwe hapa. Huwezi kujiunga na kanisa kubwa Eldoret kama hakuna Mungu. Njoo hapa hapa kwa Yesu, ukae kwa Yesu. Hata kama ni village, you will go. Mimi nimetoka Mawe Tatu nikaenda Tanzania, from Mawe Tatu village. Sio Nairobi town. Na nimehubiri kweli na nimerudi na naendelea kwenda. Usicheze. It is about Jesus, not church. Yeah, leo ni leo. Utanielewa, utanielewa tu. Hata usiponielewa kesho utanielewa. Yes, you'll understand me tomorrow. Sasa mnatakiwa utoke hapa Mbenyamini, Benjamite, utoke katika asili ya Wabukusu, uwe kiongozi wa nchi. Lakini kabla haujaenda, mpaka kupitia process ya kubadilishwa. Because kwa nature, kwa hali ulionayo, kwa asili ulionayo, you can't make it mpaka ubadilishwe. Na hii ndio inafanya watu wengi they think kuvaa nguo za dini, kuingia kanisani, kuvaa kama mimi, sinapendeza eh? Kwenda na kusema haleluya, wanafikiri ndio maisha. I tell you, utasema mpaka uzikwe. It's not about the church. It's about the head of the church. Anaitwa Yesu. Yes. Now, nisikilize. Ilitakiwa mfalme aandaliwe, but he can't be a king. Kwa hivyo kama unaandika unasema kuna mambo hauwezi kuyafanya kutokana na asili yako hadi ubadilishwe na Roho Mtakatifu. Kuna mambo huwezi kuyafanya. Please listen to me. Mpaka ujazwe nguvu za Roho Mtakatifu na zikubadilishe, zikuchange. Eh? Haya ndio mambo hawayataki. Wanataka wawe washirika. Wa nini? Sikusikia unasema wewe ni mshirika wa hapa. Sema mimi ni mtumishi wa Mungu. I just want to hear you say that. Yes. Tena useme mimi ni, Kiswahili unasema ni mwaminio na mwamini Yesu. Mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Nisikilize. Sasa mfalme anatakiwa aandaliwe kuongoza taifa kubwa, lakini lazima apitie chumba kinaitwa house of processing, the room of process. Na hii room of process lazima apakwe mafuta, awe anointed. Nisikilize, awe anointed ili asimame mbele ya watu kuongoza. Oh. Kuna kitu hujanielewa. Njoo Samueli akamwita Sauli, akachukua inaitwa vial of oil. Zamani ilikuwa ni chupa ya mafuta, inakuwa kama pembe ya mbuzi, ya kondoo kubwa, imejikunja kunja namna hii, imetoboka kule juu, imeshimo, alafu anaweka mafuta yanajaa, alafu inajaa, alafu akasema, Sauli, unatakiwa uwe mfalme, ni kweli, but kabla ya kuwa mfalme nitakumwagia mafuta, nitakutia mafuta. Walikuwa wanaweka juu ya kichwa cha mtu. Japo kuna makanisa mpaka leo bado wanafanya, sioni shida, lakini nikueleze ukweli leo. Mafuta ya zamani yale yalikuwa na ishara ya Roho Mtakatifu kwenye Agano Jipya, the Holy Spirit. Kwa hivyo yawepo yasiwepo, Roho Mtakatifu anafanya kazi, kwa sababu yeye ndiye alikuwa na ishara ya mafuta ya Agano la Kale.
Hebu nisikilize vizuri, sawa sawa. Kwa hivyo walikuwa wanachukua mafuta kama unavyochukua mafuta, sogea, njoo hapa, njoo hapa. Wanamchukua mtu anapiga magoti, piga magoti, usiogope. Wewe ni mwanaume upige magoti. Haya, unawekewa mafuta kichwani, yanajaa, yanashuka mpaka kwenye ndevu, alafu baada ya hapo unainuliwa mbele ya watu na unatangazwa kwamba wewe ni mfalme tangu siku hiyo. Na unaposimamishwa huwezi kuamini, muda huo huo unasimamishwa baada ya kuwekwa mafuta, unaanza kuongea tofauti na ulivyokuwa unaongea. Hebu nisikilize, hebu nisikilize vizuri. Just listen to me. Unaanza kuomba tofauti na ulivyokuwa unaomba. Unaanza kuongea tofauti na ulivyokuwa unaongea. Wanasema Sauli, na utakuwa kati yao kama manabii walivyo. Na yeye hakuwa nabii, lakini kwa sababu ya yale mafuta, he was now anointed. Aanze kutabiri wakati hakuwa nabii. Nini maana yake? Ili utawale katika ulimwengu wa roho ni lazima kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Andika, andika. It is a serious teaching. Andika. Ili kutawala katika ulimwengu wa roho ni sharti kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Amen. Siwe ni Mbukusu. If you want to be different from the Bukusus na ufanye kitu ambacho Wabukusu hawafanyi, you have to be filled by the Holy Spirit. Niseme ni sharti kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu ili kufanya mambo yasiyo ya kawaida na kutawala kwenye ulimwengu wa roho, spiritual world. Ni lazima kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Let me tell you one thing. Mimi nimekuwa kwenye imani sasa ni miaka 22. Niliokoka nikiwa form 2, nikiwa pale Kivaywa Boys High School. It is now a long time. Nimekutana na watu wakistruggle. Hata kuokoka anaokoka na wana struggle kufuata Mungu. Wengine wame struggle kuachana na uasherati. Struggle. Lakini ameshasema Yesu ni Bwana. Nisikilize vizuri. Kuna watu wame struggle kuacha masturbation. Kuna watu wame struggle kuacha kurudi kuvuta sigara. Kuna watu wame struggle hasa haya mambo ya zinaa. Wame struggle sana until wanakuwa ni watu wa dini na wanafanya mambo haya kwa sababu tofauti imeshindikana kupatikana. Ni kwa nini? You must have the Holy Spirit. Kama unataka kushindana uwe tofauti na wale wengine, you must be filled by the Holy Spirit. Akamwambia Sauli, baada ya kukupaka mafuta kichwani pako, utaondoka, utaelekea njia ya Gibea, na utakapokuwa unaenda utakutana na manabii. Listen to me. Sauli hakuwa nabii. Nataka unisikilize vizuri, please listen to me, kwa sababu hii ndio shida ya kanisa la leo. Tumejiunga na kanisa, tunasubiri kuzikwa, kusaidiwa tukipata shida. And that is the Church of Western Province. Yes, that's what I know. Na kwa experience ya muda niliyokuwa kwenye wokovu, I know what I'm saying is true. Na utakuta watu majority wana kitu kinaitwa polygamy. Ana mke hapa, ana mwingine Sango, ana mwingine hapa, na ndio mzee wa kanisa. Unanielewa nasema nini? This is common in Western Province. Eti nasema uongo?
Ni kweli.
And then we are talking about heaven. Which heaven? Mbingu ipi? There must be a change. Na wewe ukisema wewe ni mjuaji sana, si umezaliwa kwa watu hao, you'll do the same mistake because you never know. Kabla ufanye vitu ambavyo kwenu havikufanyika, you must be changed. Na ndio maana tunakwambia njoo kwa Yesu na usikomee hapo, ujae nguvu za Roho Mtakatifu. Life changing spirit. Akamwambia hivi, sikiliza, utakapokuwa unakwenda utakutana na manabii. Wewe utakuwa umepakwa mafuta kichwani pako, and then as you go njiani utakutana na manabii, wana vuvu, wana si filimbi. Alisema vitu vingi hapa. Alafu nawe utaanza kutabiri pamoja nao.
That is the gifts of the Holy Spirit. Atakupatia karama za rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie kitu. Kuna watu wanafikiri kufanya vitu ambavyo havikufanyika kwenye familia yenu ni kusoma peke yake kunaweza kusaidia kufanya hivyo. That is the wrong doctrine. Kuna watu wanafikiri ukijiunga na huduma kubwa duniani utabadilika. A wrong doctrine. Nisikilize vizuri. Kuna watu wanafikiri nikienda kwa pastor mzuri sana, yani ambaye ndio mzuri, nitabadilika. I tell you, wrong doctrine. Haya, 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 haya. Kwa hujanielewa. Nisikilize. Na kuna watu wanafikiri ukitaka kubadilisha background ya kwenu, msingi wa kwenu, na uwe msichana tofauti, uwe mvulana tofauti, uwe mtumishi wa Mungu tofauti, na kwa namna ambayo haijaonekana kwenu, ni lazima tu ujiunge na kanisa fulani au usome, au wanafikiri ni vitu hivyo. Leo nakwambia, ili Sauli atawale alipakwa mafuta. What is the anointing? Holy Spirit. Nilikuwa naambia wadogo zangu kule nyumbani. You remember I told them there at home. Wanawasikia watu kama Enoch, sijui akina nani, they are singing. Nikawaambia, mnafikiri hawa watu waliimba tu kwa sababu wako kwenye huduma? Do you think? Nikawaambia mimi ni msikivu na nilianza kabla hamjaanza safari hii ya wokovu. 20 years back nimekuwa kwenye imani hii. I'm telling you, watu wale walikuwa wanaomba, they were praying. Praying. Acha hii mnakuja mnakaa kwenye viti, mnasikiliza kama unaomba, unafanya hivi, saa malize ngoma. Saa malize. You are doing that. Sinaona. Alafu mnataka you change. Change what? Change what? I see you. Unakuja hapo unaweka mikono yako. Unanyamaza. You want to change what? Mnajua kubadilisha kweli? Do you know what it means by life changing? Eh? Hebu nisikilize. Akamwambia utapakwa mafuta kichwani pako. That means the Holy Spirit will come upon you. Baada ya hapo kuna kitu hujawahi kufanya. Nisikilize vizuri, please, please, please. Don't say mimi nimeokoka sana. Nikwambie tu usikilize na uamini. Sauli hakuwa nabii. He was not a prophet. He had never prophesied. Alikuwa kijana tena, wanasema he was very beautiful in Israel. Unajua Sauli alikuwa beautiful sana. Handsome, not beautiful, handsome. Very handsome. Wanasema nywele zake hizi nywele za kichwani zilikuwa ndefu, alafu zime straight bila kusukwa, straight. Alafu kutoka hapa kwenda juu he was tall. Alikuwa tofauti Israel yote. Eti pamoja na huo utofauti, he was not fit to be a king. Haya, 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 haya. Hamjanielewa. You have not understood me. Hamjanielewa. Let me now tell you. Mnasema you are beautiful, right? Eh? Mnasemaje? Pumbavu wewe. Mnasema you are a handsome. Mtanashati, Kiswahili, mtanashati, mtanashati. You are telling me una IQ, una nini? IQ, yani darasani hata kama mwalimu hajaandika hesabu umeshaijua. Una IQ, eh? Foolishness. Alikuwa handsome Israel yote, sio kijijini ya mjini, mpaka wa town walikuwa hamwezi Sauli. Very handsome boy. Akipita tu wasichana wote wanasema angekuwa the next husband for me in the future. Yaani watu wanasema huyu angekuwa husband. Watu wanasema habari ya husband. Maana akipita tu hapa mawe tatu. Hakuna watu handsome hapa. Watu hapa ni kama wamegongwa na gari wengine. Wewe alikuwa handsome. Eh? Oh, hawajaelewa nimesema. Unajua nyinyi mnakuwa wajinga kweli. Eti hand ati ni hand nini? Handicap au handsome? Haya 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 haya. Pengine unasema handicap, sio handsome. Pengine unasema handicap, sio handsome. Yeah. He was, yani akipita, yani unajua anapita, yani the way anaonekana, sio kutembea, the way alivyo. Wasichana wote wanasema huyu angekuwa ndio ataoa hapa kwetu.
Aoe nani? Yani mimi hapa. That is now life. Pamoja na handsomeness yote na nywele zimenyooka, Mungu anasema haikuwezekana kuwa mfalme kwa quality hii. Ndio niliwaambia mawe tatu, hakuna mtu beautiful hata mmoja, wote ni mtaeleza hiyo baadaye kwenye masomo. Wakikwambia describe the people of Mawe Tatu, especially the ladies, you say no beautiful woman in Mawe Tatu. Yesu ndiye Bwana. Mwingine anakuja, unafikiri anakuja, kumbe ndio anaenda. Yaani ndio anafanana hivyo. Alafu mnadanganya danganya vijana hapa. Mwache ujinga. Okay, niachie hapo. Now I want to tell you. Pamoja na kuwa handsome, wanasema he was the most handsome boy in Israel. Lakini wanasema this character, hii hali, this nature could not be a king. Ilibidi mfalme atengenezwe kwa kupakwa mafuta. You must be anointed by the Holy Spirit. Ukitaka kuwa mwimbaji tofauti na wengine, you must be anointed by the Holy Spirit. Unaweza kujua keyboard, unaweza kujua all music instruments. Bila Roho Mtakatifu utazeeka tu. I tell you. Unaweza kuwa na sauti nzuri kuliko wote. Utaimba, utaimba na hakuna mtu anasikia unaimba nini. It is because kuna kitu hakipo na lazima kiwepo ili uonekane. Kwa hivyo ili uonekane kuna kitu lazima kiingie kwako ili kikutoe, kikuweke mahali watu walipo. Na familia yenu ina watu hawaendi. Ukitaka kwenda, sio kwenda kwa mganga, you must receive the Holy Spirit. Atakutoa, akuweke mahali watu hawakuwekwa, akuweke kwenye kiti cha enzi ambacho watu wa ukoo wenu huwa hawafiki. Unisikilize, kuna watu kwenye familia zao hata background ya pesa haiwezi kubadilishwa kwa kwenda kwa waganga, haiwezi kubadilishwa kwa kusoma. Wanasoma, wakifika university wanapata pesa, wanachukua wanawake, wanakufa wote. Why? Kuna ngome imesema with money you don't survive here. You must have something more than money. Oh, hamjanielewa. Bado mtaelewa tu. Hamjanielewa, hamjanielewa. Inasema pamoja na degree na PhD na masters na doctorate huwezi kupita hapa. For you to be a king mpaka upakwe mafuta. Na anasema utakutana na manabii and then you will prophesy with them. Sikiliza, wewe haukuwa nabii, then unakutana na watu barabarani, say because umepakwa mafuta, then na wewe unaanza kutoa unabii about Kenya. How do you do that? There must be presence of the Holy Spirit. For you to do something that has never been. Nisikilize, nataka niende kwenye hali ya kawaida ili mnielewe. Ni nani kati yenu ameota ndoto za mbinguni? From here we are sitting here. Ukitaka kujua ninachokizungumza ni kweli. Hata tu kuona ulimwengu wa roho wa mbinguni huwezi kuona. Kinyume chake utaota unakimbizwa na mbwa. Kinyume chake utaota unaanguka kwenye shimo. Kinyume chake utaota unaongea na guka alikufa. Hey. Kinyume chake utaota unaongea na shangazi kwenye usingizi. You never dream things that are holy. Kwa nini? Bado asili yako iko chini kwenye ukoo. Yes, yes, yes. Na inatakiwa upokee roho atokaye kwa Mungu ili uanze kuyaona mambo ya mbinguni. Kwa hivyo anasema utakutana na manabii nawe utatabiri. Prophesy haikuwa huduma ya Sauli, lakini kwa sababu ya kupokea Roho Mtakatifu alianza kutabiri. Mimi nimesoma, lakini kusoma hakujanifanya niwe mhubiri. No. There is something that happened. Hata mimi sikupanga kuhubiri na sikufikiria mambo ya kuhubiri. Mimi Johnny nilitaka nifanye kazi kwenye mambo ya udaktari huko.
Wanadunga watu sindano na kufanya operation. Na nilikuwa vizuri kwenye science na walikuwa wamejipanga kunipeleka. Walijipanga nyumbani, you must have a doctor from Victor. Na nikaandaliwa mpaka watu wakasetiwa even how to get money and all that. But when I received the Holy Spirit, nisikilize vizuri, he changed it. He told me hautakuwa daktari wa wanadamu katika mwili. Akaniambia utakuwa daktari wa kiroho, spiritual doctor. Na udaktari wako nitakupa neno ambalo ni la ufunuo, the word of revelation, inaitwa rhema word, not ile inaitwa logos. Logos ni maandiko hayana ufunuo. Yaani unasoma Biblia and you get no revelation, inaitwa logos. Ukisoma Biblia alafu unapata revelation, inaitwa rhema, rhema. R E M O U R, rhema. Logos ni maandiko yasiyokuwa na ufunuo. Ukishika dini umeshika logos. Ukimshika Yesu umeshika rhema. Ay, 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 ay. Ukishika dini umeshika logos, maandiko yasiyokuwa na ufunuo. Nisikize vizuri. Ukimpokea Yesu umepokea rhema, neno la Mungu lililofunuliwa. Na kuna watu wanasoma Biblia wanabaki na logos, maandiko. Lakini kuna watu wanasoma Biblia na wanapokea rhema, the revelation of the word. Na hiyo inafanya mtu awe wa kiroho. My God. Hey. That's why dini itakufundisha mambo ya kawaida sana. Unasikia vizuri? Eh? Itakufundisha kuvaa uniform ya kanisa. Sikiliza vizuri, unisikilize vizuri, usinielewe vibaya. Sawa? Itakufundisha kushika mambo ya nje, mambo ya nje. Toa zaka, fanya hiki. Sio makosa, hata watakatifu wanatoa na wale wa kiroho wanatoa pia. I'm just trying to tell you. Itakufundisha kukuwa mtu mnyenyekevu kwa namna ya nje. Salimia watu hivi, ongea hivi, funga kitambaa hivi, vaa hivi. Mambo ya nje yatakuwa sana, lakini roho ya mtu haishughulikiwi. Inaitwa logos. Yes, leo utanielewa kuliko hujawahi kuelewa. Inaitwa logos. Na zinaa inakusumbua mpaka unataka kufa. Unanielewa kweli? You are still the same. Hata uvae nguo mpaka ukanyage ndani, zinaa iko pale pale. Because you have not changed. You are just logos. Ay, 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 ay. Na watu wengi ni logos na watazika logos. Hey! Hamjanielewa mpaka hapo. Sasa ukishapokea rhema word inashughulika na roho, the spirit. Unawekwa mtu mwingine, unabadilishwa, unakuwa mtu mwingine kutoka ndani, ambaye ameweza mwili na tamaa zake na mambo yake yote. Rhema. Akamwambia Sauli, utakapokutana na manabii hautawacha watabiri, you will also prophesy pamoja na wao. Can you imagine, wewe ni Mtiriki, utoke hapa kwenu unatembea kwa sababu ya kumpokea Roho Mtakatifu hapa kanisani, ukapita hapa kukutana na manabii and then you begin to prophesy. Kila mtu area mpaka aongee. Hamjanielewa nimesema nini kufika hapo. People must begin to ask, si ndio? Huyu amekuwaje nabii? How? How? Because tumesikia kitabiri na huyo ni Mungu anaongea, lakini imekuwaje mpaka anaongea mambo ya mbinguni na yeye ni mtu wa Watiriki? That's how it happens. The Holy Spirit, He gives you a type of person ambaye hakuwepo. I was another person, but now I'm another person. Mpaka mama yangu huwa anasema, Victor, huwezi kumbadilisha. It is true. You can't change me. How? I was changed by him. Kwa hivyo wewe huwezi kunibadilisha. Haya, haujanielewa. I was changed by the Holy Spirit to be a preacher now. You can't change me back to the world. Eti univalie nguo hapa uniteke, utakufa. Because I was changed. Nilikuwa huko. Kanikamata. Toa hiyo. Pa!
Kaniweka mtu mwingine. You can't change me back. No. Jesus Christ. Hai, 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 hai. Haiwezekani. Kwa hivyo, Roho Mtakatifu sasa utakwenda na utakutana nao manabii, but wewe sio nabii Sauli, but because of the Spirit utaanza kutabiri. Wewe ni Maragoli, but because of the anointing lazima uyatembee mataifa yote. You must go now. Hujanielewa, you have not understood me. Hujanielewa mpaka because huwezi kutoka tu kwa Maragoli ukaenda mataifa. Unaendaje? How? Chukua passport uende. Chukua uende. Si unajua kutengeneza passport. Go immigration. Chukua passport uende. You don't just go. Utaenda huko utazikwa kabla ya muda, utarudishwa maiti. I tell you, watu wanaenda Russia, wameenda wapi? They have come back. Haujui hata ukitaka kwenda jeshi la Russia, muombe Mungu kama ni kibali, you will go and come back because it is God who has anointed you to go. Hey, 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 hey. Yeye ndiye amekuandaa utoke Kenya uende. Sio unaenda tu kwa sababu unaenda. Watu wamechukua passport wakaondoka ndani ya nchi. They have come dead, HIV, wameoza because hawakujua there must be something different to take them out of their tribes. Hey, hawakujua hilo. Niache au niendelee? Because I feel like kuna mtu hajanielewa vizuri. Sikiliza, utatabiri. Wewe sio nabii, but once you are filled by the Spirit, you'll go among the prophets na utaanza kutabiri. Wamaragoli wote wanaishia hapa, Wajaluo wanaishia hapa, Wanandi wao wanaishia hapa. But because of the Spirit of God, akishakaa juu yako atakutengeneza uende pamoja na manabii na utatabiri na wao. You will become what you have never been. Ndio maana yake. Utakuwa kile ambacho hukuwahi kuwa. Ay, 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 ay. Unataka ufate dini ili ubadilike, you never change. People have mastered mambo ya ibada. Twende kwenye kanisa, lakini sio kwenda kanisani kunamsaidia mtu. I'm telling you, I never hide it. Na mimi nilikuwa naenda tangu nikiwa mdogo. But the devil was killing me. Nakwambia, you don't know my testimony. The devil was strangling me. Nilikuwa nanyongwa kila siku. Silali. Na niko kwa dini, niko kanisani tangu mtoto mpaka nafika form 1. I was hivi siku wote. Nothing changed. Nilikuwa na kanisa na mimi. Until nimeadmit nimekuja kwako Yesu. There is not kanisani. Nimekuja kwako Yesu, kichwa cha kanisa. Na sio hapo nilikomea. Akaniambia na kuna nguvu za Roho Mtakatifu, pokea. Nikapokea. The demons ran away. Mashetani yakaenda. And they went forever. And I don't fear them even today and tomorrow. And they can do nothing about it. Ni kwa sababu kuna kitu kinaitwa kubadilishwa. Nisikilize mtu wa Mungu. Utatabiri na manabii, alafu anasema nawe utabadilishwa, utafanywa kuwa mtu mwingi. Wow. Unaitwa mideva. No problem with mideva. There is mideva wa Maragoli na kunaweza kuwa na mideva wa Mungu. They are two different things. So Roho Mtakatifu ndio anatengeneza mideva wa pili anayetoka juu. Asili yake na mambo yake ukiyapima kwenye mizani ya kabila lenu hayaingii. Na unajua watu wanajifurahi, mimi nimebadilika. Umebadilika wapi? Tutaka tuone, tuache kudanganyana. Bwana Yesu asifiwe. If you say I am changed, hivi mtu akibadilika lazima aambie watu? Wewe ukiwa tajiri alafu na kitambi, unaanza kuambia watu na kitambi. Don't be foolish. Kuna watu wanasema mimi nimeenda kanisa nimebadilika. Acha mambo ya ajabu. Stop, msimchezee Mungu. Ulibadilikaje mpaka uambie watu? People have to say. Unanisikia vizuri? People have to talk it. People have begun to say, namna ulivyomshika Mungu hatujawahi kuona. Mimi mama yangu aliniambia namna ulivyoshika imani, I was informed too. The year 2002. Hakuna mtu tumeshaona kwenye ukoo na familia hii ameshika Mungu hivi. Do you know what happened? Sikumwambia.
Wakitaka kufanya hiki, nawaambia no, I'm not getting. Sihusiki, I'm not involved. Wakitaka kufanya hiki, I'm not involved. Na nakumbuka uliwahi kuambiwa. Na wakitaka kufanya hiki, I am not involved, sipo. They say this is faith. Ha, hii ni imani. Kama ndio hivi, kuna kitu kimeingia hapa. Akasema hatujawahi kuona mtu ameshika Mungu hivi. Sasa wewe mpaka uanze kutangazia watu, mpaka uanze kuambia watu ambao nini, unatembea tembea ukidanganya danganya watu kwa maneno. You don't talk to people like that. They just see and they know there is a God who has changed someone somewhere. Nisikilize, Roho Mtakatifu hukufanya kuwa mtu mwingine kama unaandika. He makes you to be another person. Kwa hivyo kuna mtu wa kwanza, John wa kwanza, na kuna John namba 2. So huyo wa pili anatokana na kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Mtu wa kwanza alikuwa anakunywa pombe. Mtu wa kwanza alikuwa mwasherati. Alafu unajua watu hawapendi ukweli, na ukweli ndio unatusaidia tuwe huru. Watumishi wa Mungu, can I tell you something? Mnaelewa dini inamaliza watu. Do you know that? Because it teaches you mambo ya nje, not spirit. Na nisikilize, watu wengi wana shida ya kuona mabadiliko. Hata hivyo, hakuna mtu anaenda kanisa lolote akabaki alivyo akaendelea kwenda hapo. Pengine akili zimeharibika. You always say I want to look for a better place because you have to see change. Amen. Na mimi nakwambia kama umekuja hapa na kila ninachokihubiri hapa it doesn't change you, look for another church. Tuko wachache lakini mimi nitakwambia please look for another church. I have no problem with that because I have known God. Nimemjua. Bwana Yesu asifiwe. Na sitasikia vibaya umeenda, nitasema jina la Bwana libarikiwe. Si mradi anaenda kwa Mungu, hakuna shida. Why? There's something I'm looking for. Kanisa limewekwa katika hali, dunia imewekwa katika hali ya dini, religion, ambayo unakuta mtu amebeba vitu vyote vya kwao. Nisikilize, ujinga wa kwao anao. Unisikilize vizuri, upumbavu wa kwao anao, uzinzi wa kwao anao, uongo wa kwao anao, maisha magumu ya kwao anayo, akili za kwao anazo. Sikilize vizuri, nisikilize, please listen to me. Usijifanye uko vizuri sana. Just listen to me. This is what I know. Na vijana kama vijana hawa wa kiume unawaona, ukimwona hivi huwezi kujua ana shida ya immorality. You cannot know. Akifika tu mtu mkubwa, 3 wives. 3 unauliza, na yuko kanisani. Na unauliza anakuambia hii ni kanisa yetu. Mtanielewa anasema nini? Because that thing, it is from where you came from. Na kwa sababu ya kwenda mahali ambapo kukua, ni lazima kuwe na badiliko, spiritual change. Ni kwa nguvu za Roho Mtakatifu. There is no other way. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And you look at it, watu wanaishi na matatizo. Kuna mtu mmoja aliniambia, mtumishi wa Mungu, mimi niko kanisani, niliombewa nikaokoka, na niko kanisa zuri sana la kiroho, but mtumishi wa Mungu, mimi hapa kuna mambo haya na haya yamenishinda na huwa hayatoki. Nikamuuliza swali, umeshawahi kufundishwa habari ya Roho Mtakatifu? Kasema kwanza hilo kanisa hawajawahi kufundisha, sijawahi kusikia. Can you imagine? And then aliponiambia hivyo, nikamwambia kanisa lenu siwezi kuja kufundisha. Na nikikwambia utoke huko utaniambia ninakutoa kuliko. So ndio, that is what they say. Nikamwambia I want to pray to you, pitia simu yako hiyo hiyo. I want to pray for you. Shika simu. Nikamwambia shika simu. Nikamwambia sasa nataka niombe and then you'll give me the answer tomorrow. Baada ya maombi nini kilichoendelea and what are you Na nikaomba kwa habari ya Roho Mtakatifu. Na nikamwambia tonight ukienda kuomba, pray about the Holy Spirit. Nilipomwombea nikamaliza, nikamwacha. Tomorrow aliponipigia simu anasema, mtumishi wa Mungu, huwezi kuamini, hiyo hali imeniachia na sasa niko salama. Nikamwambia tofauti ya dini na ufalme wa Mungu iko hapo. You see, kitu ambacho kimemtesa mpaka anawaza kuvunja ndoa, anawaza hata kutokuishi nyumbani kwake, na yuko kanisani na ni keyboard player. Hujanielewa vizuri? It's because kuna kitu kimemzuia na ni yule mtu wa zamani bado yuko hai. He's not a new Mideva, he's the old one. Na huyu new one haonekani kwa nje. Kabla ya watu kusema, you feel it yourself. There is somebody who is new in me. Sisikii kusema uongo tena. Sisikii kufanya zinaa hata kama ningewiwa. Sisikii kuishi maisha ya watu wa kwetu. In fact, I hate my family bloodline. I hate the way things are going in our family. I want to see a new foundation. I want to see something new that has never been in this family. That is a new person talking. Lakini dini itakufariji. Nisikilize na uniangalie. Dini itakufariji. Tutakuzika vizuri. Ukipata matatizo au matatizo kama hivyo, tutakusaidia. Hiyo dini itakufariji. Na kweli watakuja, watakula kila kitu kama kipo, kama nilivyosema, watakufariji sana physically. Hata ukiwa mgonjwa, and they know wewe kwanza Mungu umemkataa na wewe ni mgonjwa. They don't tell you. Wanakuja wanakushikilia tu ulivyo, even if you will die. They never tell you. Please, mimi hata ukiwa mgonjwa and you are on the bed, maybe you curse it, I'll tell you to go back to Jesus. Sitajali umekaa hivi, I'll tell you please, this must be done by Jesus. Hakuna njia nyingine hapo. And if it's something that is generational, ni vizazi vyenu, I'll tell you. Mama mmoja alikuja kwangu, mguu umekuwa black kama hiyo bag, black, umeanza kuoza. Na nisikia vizuri? Na kwao wanajua kwenda kwa waganga, but they are in Pentecostal churches mnasema. Nikamwambia hii kitu unasema mguu umeanza lini? Akanieleza. Alikuwa ni mstaafu mwalimu. You remember? Nikamwambia hii kitu umeshaisaidia namna gani? Mguu wako umeshapeleka wapi kusaidiwa kutibu? Nikamuuliza hospitali umeenda? Akasema ndio. Na kwa waganga? Akasema nimeenda mara nyingi sana. Nikamuuliza, na ulikuwa unaenda ukiwa kanisani? Eh. Okay, nataka nikufundisha ninachokufundisha uelewe. There is a difference between Jesus and religion. Nikamwambia unasikiza mama, kwa namna hii nataka nikufundishe kitu. Unatakiwa uokoke one, maana bado two, ujazwe nguvu za Roho Mtakatifu na utengeneze maisha yako, maana ninavyoona huu mguu, if God does not heal you, mimi sianzi na uponyaji. If somebody lied to you, you just go for healing, you are lost forever. I tell you the truth. Bwana Yesu asifiwe. Unanisikia vizuri? Narudia kwa Kiswahili. If you come here and I lie you just healing alone, na sikwambii habari za wokovu na uzima wa milele, leave me alone. I'm lying to you. Nikamwambia huu mguu, okay, daktari amekwambia, ni daktari amesema twende amphitheater, natakiwa ukatwe. Nikamwambia mama, umefika kanisani kwa kunusurika, nenda uokoke. Na nikamwambia ukirudi nyumbani, nenda utubu, uachane na mambo ya uganga na uchawi uliokuwa unaenda kutibiwa. Alafu nikamwambia kwa waganga wote uliotembea, nenda utubu na umwambie Mungu akurehemu sana, kwa sababu ndio uponyaji wako uko hapo. Unajua alichokifanya alipoenda? Hakwenda kuomba maombi ya toba atoke kwenye uganga na uchawi. Alienda kuomba Mungu amsaidie. Tofauti ya kutubu na kuomba Mungu akusaidie. You don't just go Mungu akusaidie. Hiyo sio duka. Mungu ni Mungu. Umenielewa? Hata kwa Chebuyo mpaka uende na pesa, si ndio? Au sivyo kuandika kwenye kitabu cha wanaokopa. Si ndio? Au hawaandiki?
Usipoandika watu wa matatu watapotea na vitu vyako vyote. Mpaka uandike. Nisikilize. Nikamwambia utubu na umwambie Mungu akutakase hii hali aiondoe. Na baada ya hapo Mungu atakuelewa. Kwa sababu lazima muelewane na Mungu ili uwe salama. Na unajua akakosea maombi. He went and prayed other things. Na nilimfuatilia aliyemleta. Kwa sababu alikuja na mama mmoja alikuwa ni education officer Tanzania. Alafu akaja naye na alipoondoka nilimwambia mfuatilie usikie anavyoomba. Hata akianza kuomba kaa tu karibu na yeye usikie anaomba nini. Akaja akaniambia, unajua hata kuomba ulichomwambia. Nikamwambia kama hajaomba nilivyomwambia, ngoja utaona kwa macho yako, kwa sababu hii kesi ni nzito. Mimi sio Mungu, mimi ni mtumishi wa Mungu. Yesu ni tofauti na mimi. Yeye ndiye ametoa maelekezo. Mtu huyu atubu kwa kupeleka mwili wake kwa waganga huku akiwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa kweli? Nitamaliza na ushuhuda mmoja alafu nitakuwa namaliza kuhubiri. You must be changed. Na kubadilika sio kuingia kanisani na kujiunga na ibada na kujiunga na watu na kuja hapa na kusema na mimi niko hapa. You must receive the Holy Spirit. Hallelujah. You must receive the Holy Spirit. Jesus. Hallelujah. Alipofika akaendelea na mambo yake. Wakampangia hiyo operation ya kukata mguu. Ilipofika siku, kwa sababu ilikuwa imekuwa black kutoka chini mpaka huku, walikata hapa juu. Hapa. After they cut, alikufa. That was the end. Alikufa akiwa middle age. Hakuwa amefika hata 60. That was the end of her. Akaniambia bwana tayari. Nikamwambia okay, I told you. Nilimwambia arudi kwa Yesu because I saw there was something black out mbele. Sasa lazima atengeneze kwa Mungu maana ameshika dini muda wote. Sasa aje kwa Yesu mwenye uzima. Umenielewa? And from that angeomba kaende kwa Mungu, maybe Mungu angepostpone hiyo kitu kisingefanyika. Then angejaa nguvu za Roho Mtakatifu na aponywe mguu. Because God is interested in your heart more than the leg. Kwa sababu moyo ndio nguvu ya maisha yako. Amen. The heart is what is the life of a man. Sasa naomba nikwambie kitu cha mwisho ninapomaliza. Roho Mtakatifu ndiye roho abadilishaye. He is the life changing spirit. Unataka kubadilisha kitu kwenu? Only by the Holy Spirit. Na hautampata unakuja na haya maombi ya hivi. I'm just telling you, si mimi nawaona. I'm seeing you. Kwa tunakuwa tunaomba, wewe unasikia hiyo beat inaenda. Uko tu. So you want to change by beats? Kutumia beats. Let me tell you. You don't know my history. Go and ask mom again. Nilikuwa nashinda kanisani praying hours and hours. I'm before God. Because I realized I was a bad man. Let me tell you. I was spending hours in church praying. Not here, not in Nairobi, not in Tanzania, anywhere I go. I always, na hapa mnajua, I'm always here every day praying. Every day niko hapa. And you wonder, wewe unatafuta nini ambacho hujapata? Nimepata kwa Mungu kubadilishwa. And I pray that Mungu abadilishe na wengine. That is what I'm praying for right now. Mungu abadilishe na wengine awasaidie. Nisikilize. Hata Roho Mtakatifu hautampata kwa haya maombi ya vidole hivi. Uko tu hapa. So you are praying. Sasa wewe una tofauti gani na wale wanafanyanga? Wewe una tofauti gani? What is the difference between you and them? Una tofauti gani wewe ambaye uko hapa?
Nyamaza. Nikisema tusimame, unaanza kujifanya ulikuwa unaomba. You want to receive the Spirit by that. Please be serious. Huwezi kupokea Roho Mtakatifu na vitu vya namna hiyo. You have to humble. Kwa sababu kubadilisha wewe uwe mtu mwingine, it is a process. That's why hata mtu akifa, you don't die once. You die by a process. Umeshaona mtu roho ikitoka? Have you ever seen somebody die? Roho ikiwa inatoka. Mungu akusaidie uone. Akuletee watu wakufe unaona ndio ujue. To come from this life to die huwa ni kazi. The spirit struggles to get out. Kuna wengine mpaka wanashika na kama gari nataka kutoka because there is a difference between the flesh and the spirit. Na roho inagoma, inakataa, inaenda until you. It takes process. Na wewe ili uwe mtu mwingine, it is a process, ni hatua. You have to spend time in prayer. Lazima utafute muda wewe peke yako na Mungu. Forget hii ya kuombewa upokee. I hate that one. Why? Huwezi kumfundisha mtu awe anakuja kuomba sukari kwako kila siku. Umfundishe namna ya kufanya kazi apate pesa anunue sukari, ndio utakuwa umemsaidia. Na kiroho, I don't teach you to come and I pray for you every day. I don't preach that katika kanisa la Mungu. Nafundisha kukufundisha wewe uwe daktari wa wengine. So you know how to pray, you receive the Spirit by yourself, ulijue neno mwenyewe, and then you be strong yourself. Siku I come out of this place to Nairobi na kuambia Abigail, ibada utahubiri wewe. I'm gone. So niache TV hapa inahubiri, wewe ndio utahubiri. Wewe ndio utasimamia maombi. I leave you here and go. Na nikirudi mko sawa, sio umeomba kidogo shetani akakupiga ukaanguka. No. Naendelea kusema nini? Jesus to give you the life-changing spirit. Akupatie tu. Unajua it's free. You don't buy. You don't have to go to somebody to buy the anointing. Yeye anakupa bure by faith. Haya maombi naona mnaomba hayatowabadilisha. I'm just rebuking you early. Because nawaona na hata wengine mnachoka na ibada za maombi. Hii mambo ya maombi maombi. Tumeanza kuomba asubuhi, tena tumemaliza ibada ya Sunday, tena tunaendelea na maombi. Huyo mtumishi yani maombi ya nini? So if you want to change, come for prayer. Kama hauni haja ya mabadilisho, basi achana na haya maombi. Just leave it and you'll see what will happen. You'll remain to be mtu wa dini hapa. And we shall not force you. You just remain mtu wa dini and one day they'll bury you. Wataita bishops wataomba na watakwambia mchanga kwa mchanga. And you'll go. But you'll answer the questions after that. Why? Ili ubadilike, you need the Holy Spirit. I tell you. Kijana mmoja akaniambia, mtumishi ulikuja, ilikuwa ni Dodoma University Tanzania. I went and preached and nilifundisha kuhusu madhabahu yaliyo kwenu. Madhabahu. I'm talking not the altar of the church. Madhabahu za familia. I taught, nikafundisha, nikafundisha. Baada ya kufundisha, nikawaambia watu to pray na wafanye vitu ambavyo it has never been in their families. You see, mmoja wao akanipigia simu baada ya kufundisha nimeondoka. Akaniambia, ninaomba lakini nikijaribu kufanya kitu chochote ambacho even katika familia yetu hakijafanyika, ninaota ndoto chafu sana, ndoto mbaya na zinaonyesha siwezi. Nikamwambia shida sio Mungu, wewe mwenyewe haujabadilishwa. Nisikilize vizuri kabisa, namaliza. So you cannot fight what is in your family na huku haujabadilishwa. Na alikuwa anasomea mambo ya sheria, mambo ya utawala wa nchi, utawala wa unaitwa nini? Utawala wa vijiji na nini, mambo ya serikali, kutawala kama wanavyofanya wao viongozi wa serikali, chief na nini. Alikuwa anasomea mambo kama hayo. Then nikamwambia you have to pray and fast na umtafute Mungu na ujae nguvu za Roho Mtakatifu so that there will be a change between you na mtu aliyekuwepo. Hiyo ikitokea utaanza kuona. Nikamwambia na uanze maombi serious, kwa sababu hii kitu cha kuota, ukitaka kufanya kitu ambacho hakipo kwenye familia, you feel defeated na unasikia kuacha na kuota ndoto chafu. It means Ndoto zinatokana na wewe haujabadilika. Sio shetani, it is you who is dreaming. Maanake Mtiriki anasema we have never done this. Haujanielewa, haujanielewa, haujanielewa. Maragoli anaongea ndani yako, anasema hatujawahi kufanya hivi. Hatujawahi kuwa na mtu anainuka kupita hapa. So you must be like this. Kwa hivyo wengi husema ni shetani, but it's not the devil. Ni ile asili inaleta ndoto yenyewe yenyewe, because it is already in you. It speaks like a spirit. Na anasema alikuwa anaota ndoto, ameshindwa, amefanya nini? Yaani akianza tu kufanya kitu ambacho it's different from the family, anasikia kushindwa na kuanguka. And then he sees visions, dreams za namna hiyo. It is because mtu wa ndani amekataa. Haujabadilishwa, you cannot do these things. Kuna watu wamepigana na zinaa until they are 80 years and they die. Wakichukua wasichana wadogo wadogo na yuko 80 years. This happens in this world because mtu hajai kubadilika. It happens in Mawe Tatu. Wazee wengi tu wanacheza na watoto wadogo hapa. We know this. It is because people have never been changed. Na kila mtu ana kanisa yake. Yeah. It is because ni kitu kiko ndani. Kuna wamama hawezi kutulia mahali pamoja na wasichana hao. Because there's something speaking in them. Hamwezi kukaa mahali pamoja. We always move, ukae na huyu, ukae na huyu, ukae na huyu, ukae na huyu. Na yeye hana shida, but it is speaking from him, from her. Mpaka ajae nguvu za Roho Mtakatifu, hicho kitu kitolewe ndani yake. Ndio wataanza kusikia I now belong to God. Na nitaishi maisha ambayo Wamaragoli hawakuishi, Wajaluo hawakuishi, Wahadzabe hawakuishi, Wamasai, Wakuria, Wajaluo, Watachoni, Wamarama, Hawakuishi. Sometimes you look at even the work, hata ile kazi babu alikuwa anafanya, you don't have to do it. Wewe unatakiwa ufanye kazi nyingine ambayo babu hakufanya, because wewe ni wewe na babu alikuwa babu. Umenielewa nimesema nini? Nyanya alikuwa nyanya na wewe ni mtu mwingine. You must do something. Na haiwezekani kwa kawaida because spirit iko na wewe. You must receive the Holy Spirit to change it from what you are to be something else. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe mfano namaliza. Wakati nilikuwa kama John, nimeokoka form 2. Kuna wakati nilikuwa form 3, nimekuja hii holiday ya mwezi wa 8. Nikiwa pale nyumbani, kuna hii vitu mnaita lisarie, ile ya kutengenezea kuku, ile ya kutengeneza ya kuku, ile ya kushona. Grandfather aliyekuwa anaitwa Akidiva. Mimi ni Akidiva, mnajua hiyo. Akidiva. So grandfather aliyekuwa anaitwa hivyo alikuwa anashona hiyo vitu. Unanielewa? So nilipokuwa nakuwa nilikuwa nasikia kuvitengeneza. Unisikilize vizuri. Yaani grandi alikuwa anafanya hiyo kazi na mimi nasikia tena nifanye hiyo. It is demonic. Yes, utanielewa tu. Yaani mpaka siku unatoka utaona nyuma ndio utajua umetoka. You will, oh, kumbe haitakiwi kuwa hivi. Why? We are born different. Mimi naitwa Victor Msere, huyu anaitwa John, yule anaitwa fulani. We can't be the same. But sasa grandfather alikuwa na jina la Akidiva na mimi ni Akidiva. You see the problem? So hiyo roho inasema you must do what your grandfather was doing. Sasa mimi nikaanza kushona. Pale nyumbani mtu wa kwanza kushona alikuwa ni mimi. Nikawa nashona, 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 nashona. Kuku zinakaa. Na ninajua kushona vizuri sana. By that time. Very small, but hakuna mtu alinifundisha. It is a spirit teaching me. Kwa hivyo nashona vizuri na naweka hapo na kuku wanakaa. And I was congratulated kwa sababu na wanao congratulate ni wa Maragoli na wao ni wa Maragoli na roho ya Maragoli. So they don't know I'm wrong. Na hawajui ni shida kwa sababu I am designed for the gospel and the kingdom. Na huko naanza kushona masari. Nianze kutembea nayo kwenye mgongo, nikipeleka sango, naenda kuuza. Nazeeka nafanya hivi. Unanielewa? Niangalie vizuri. Hamjaona watu wa aina hiyo? Na unaenda hivi. Unapeleka wapi sango? That was the plan of the demonic design ya kwetu. Sasa makosa yaliyofanyika, shetani akajisahau, mtu akaja kuniambia. Somebody came to tell me. Anapita tu pale kwetu kwenye mtoni, Na hiyo vijiti vya kutengeneza vilikuwa pale kwetu kwenye kichuguu. Vilikuwa vingi vinamea na tunatengeneza kutoka hapo. So mimi nilikuwa nikukata na kwenda. So nilikuwa nimeshaanza kwa kazee kama yule mzee. Watu wa Mungu, mnanielewa kweli? Na wewe unafanya kama guga yako? Oh, samahani, samahani. Na wewe unafanya kama guga? Sikiliza. Nikafika tu mahali nimeshampokea Yesu na bado ninashona na sijaelewa ni kosa, kwa sababu kuna kitu sijaondokana nacho. I have not begun to pray na nimjue Mungu anataka nini. Kosa linakuwa hapo. Ukiacha kuomba unakuja kushika vidole hapa. Utaona tu. Utafanya mambo ya watiriki tu. Nothing will change. I'm telling you. Maragoli atakaa kwako because you are born in Maragoli land. Tena original sio copy. Na original wa Maragoli itakutesa because you are a blueprint of Maragoli. Sikiliza. Huyo mzee mmoja akapita hapo. Alikuwa mpaka simjui alikuwa nani na sura yake sikumbuki. Alipita tu pale chini kwetu akasema. Tena aliongea Kimaragoli. Okoraze kuri gugogo ya kora. Yaani unafanya tu kama guga yako alivyokuwa anafanya. Alikuwa anashona hivi na wewe una shindwe. Nilisikia vibaya. Yaani ghafla nilisikia kuna kitu kimenishika ndani, engine nasikia yani nitapike. Do you know vomiting? Nasikia nitoe kila kitu bila kufikiria. I said, unasema nini? So mimi nafanya kama guga. Akidiva. Bando va diva ndio maana yake. Sio mtafasiri. Haya haya, wewe hujui, wewe ni Maragoli kumbe, hujui vitu. Haya haya, lazima uelewe. Wakikuita Jadema, unakuwa hivyo. Haya, unakuwa dhaifu dhaifu. Hata afya unakuwa hivyo hivyo tu. Unakuwa tu mgonjwa hospitali, mgonjwa hospitali. Wadema. Uende uulize mideva ni nini? Ujue hii mambo, mideva ni kitu gani? Ujue mideva maana yake ni nini? Unaweza kuwa mideva yenyewe ile na hujui kwamba inatakiwa itoke hali hiyo, ukae mtu mwingine. Sasa vadiva, nisikilize, walikuwa ni watu wasiofanikiwa. One ni watu vadiva, maana yake watu wa kupoteza, alafu mwisho wake unakuwa tu mbaya. You just end up na unapotea potea. Na ni kweli hata huyo mtu, he was never buried. That man akishafika mzee aliingia tu mahali akapotea forest na hakuzikwa. Can you imagine? Ndio alikuwa anaitwa Akidiva. Hamjui. Leo mtaelewa. Kea, ujue kea inasema nini? Ujue shali? Shanyisa. Uende utafute shanyisa ni kitu gani? Shanyisa. Uelewe. Hivi tumsikae tunasema mimi naitwa kama kule Wasato, manake sato samaki. Kwa ana kwenye kabila lao kule. Mwingine ile nyoka inaitwaje? Kuna mwingine anaitwa nyoka. Yaani anaitwa nyoka fulani, kuna sijui nani. Kuna jina lina nyoka. Kule kwa ina asili ya manyoka. Kwa hivyo unaitwa kuna nyoka. So unakuwa na asili fulani. Ujanja, uongo, unafiki mwingi kwa sababu una asili ya nyoka. Sikiliza. Huyo mtu aliposema nilitoka pale, huwezi kuamini. Niliacha vijiti hapo, si nimeshaokoka. Nikaacha vijiti, nikaacha panga, nikaacha kila kitu, nikarudi nyumbani. Mama akaniuliza, leo hujafanya kazi? Nikamwambia sitafanya tena. Mama yangu akaniuliza, kwa nini? Nimesema sitafanya tena. Na mimi sikumwambia sababu, kwa sababu yeye alikuwa hajaokoka pia. Alikuwa bado kwenye dini hiyo. Kwa hivyo nikamwambia na nikarudi kuchukua panga, na nilipofika nikachukua vile vijiti nikatupa vyote, tupa vyote, tupa, nikavunja vunja, nikasema kwa jina la Yesu sitafanya mambo ambayo Akidiva alifanya. Rabala pa po, nikatupa huko, alafu nikaondoka. Nilipofika nyumbani ulikuwa mwisho wa kutengeneza masarii. Mpaka leo natengeneza mioyo ya watu, sio masarii. Na siwezi kutengeneza masarii ili niuze niishi. Nina mambo nafanya. Hata ufalme wa Mungu tunajenga kwa pesa zetu wenyewe. Ungemshangilia Bwana. Najaribu kukuambia nini? You must receive The Holy Spirit, because that is the only way to change things. Wakaanza kuniambia yameraruka sio nini? Mimi nawaangalia. Nikamwambia si ndio sifanyi, tafuteni watu. Wakaanza kununua mpaka leo wananunua. Na ni vizuri wanunue kwa sababu sio ya kutengenezwa na mtu anaitwa Mtindika tena. And my son will not do those things. Namwekea msingi. He will not live a life that we have lived sisi. Nampeleka higher than we were. It's because we must change everything by the Holy Spirit. Wangapi mmenielewa? Ndio nimemaliza. Japo nimechukua muda lakini ni vizuri umeelewa. Around 2 hours preaching na umeelewa kitu. 2 hours zimeisha kabisa. Hallelujah.